Wanachama wenzangu na viongozi wenzangu, tumesema siku zote kwamba hilo shambulio lilifanywa na serikali ya Rais Magufuli. Liliamuriwa na Magufuli mwenyewe. Siku hiyo wakati nashambuliwa, alisema hadharani, alisema maneno hadharani kwamba wanaoipinga serikali wakati iko kwenye vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Mnakumbuka tulikuwa tumegombana sana na watu wake bungeni juu ya makinikia. Masaa mawili baadaye nikanyeshewa marisasi 16. Siku zote mimi na wenzangu tumekuwa hatujawahi kuwa na shaka kwamba lile shambulio lilikuwa shambulio la serikali ya Tanzania na vikosi vyake vya mauaji. Vikosi vyake vya mauaji vile vilivyokuwa vinateka watu, vilivyokuwa vinaua watu kila mahali, Rufiji, wapi wapi, vile vilikuwa vinaitwa task force. Na taarifa zangu ambazo nimekuja kuzipata baadaye ni kwamba aliyekuwa mkuu wa hicho kikosi cha mauaji aliyewaongoza mpaka Dodoma, akaenda kusubiria kwenye ile hoteli inaitwa African Dreams, alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha, Paul Makonda. Paul Makonda. Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo. Paul Makonda ndiye aliyewaongoza wale wauaji. Ndio maana hakujawahi kuwa na uchunguzi, kwa sababu ulikuwa mpango wa serikali ya Rais Magufuli ni uwawe, niache kuwasumbua, niache kumpinga kwenye vita yake ya kiuchumi na kupinga mambo yake na uchafu wake. Sasa niendelee. Mimi na wenzangu katika chama yangu siku zote tumesema, kwa sababu hizi ambazo nimezisema, serikali ya Tanzania haiwezi ikachunguza hili shambulio na haijalichunguza. Uthibitisho wa maneno yetu kwamba serikali inahusika ni kwamba haijajaribu hata kulichunguza, hata kuja kuniuliza ilikuwaje. Wanaogopa, wananiogopa kwa sababu wanajua walihusika. Na huyu wa sasa, kwa sababu ni watu wake vile vile, na yeye anashindwa kuchukua hatua. Sasa ndugu zangu, Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Kabla sijazungumza hii ya habari ya Mungu sio Athmani, nisisahau vile vile, kama mnakumbuka, sijawahi kulipwa hata senti moja ya matibabu. Sheria ya bunge, sheria ya uendeshaji wa bunge la Tanzania ilitungwa mwaka 2008, inasema mbunge akiugua, serikali tia matibabu ndani au nje ya Tanzania, ndani au nje ya nchi. Pamoja na sheria kusema mbunge ana haki ya kutibiwa kwa gharama ya serikali ndani au nje ya serikali ya nchi, mimi sijawahi kupewa senti ya serikali kwa ajili ya matibabu makubwa niliyofanyiwa. Nilifanyiwa operesheni 25 Mguu wangu mnauona. Serikali haija hata senti moja. Sio wakati wa Magufuli, sio wakati wa huyu mama. Sasa nirudi kwenye Mungu sio Athmani. Inaelekea hawa wauaji walikuwa na wawezeshaji. Walikuwa na wawezeshaji ambao sio watu wa serikali. Na hiki ndicho kilichochapishwa na The Guardian ya London jana. Inaelekea kwamba ili kutekeleza huo mpango wa kuniangamiza, serikali ya Magufuli na watu wake walihitaji wajue niko wapi muda wote, na kwenda wapi, nazungumza na nani muda wote. Na ili kupata hiyo kuweza kunitrack kila nilipo na mawasiliano yangu, waliagiza kampuni ya Tigo. Walifanya makubaliano na kampuni ya Tigo ili kampuni ya Tigo ifuatilie mienendo yangu, ifuatilie mawasiliano yangu mahali popote nitakapokuwa, na kupeleka hizo taarifa kwa hao waliokuwa wanataka kuniua. Hiyo kazi ya kufuatilia mienendo yangu na mawasiliano yangu, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa mahakamani London, ilianza tarehe 22 Agosti 2017. Sasa nataka tutafakari kidogo hiyo tarehe 22. Ni tarehe muhimu. Mnakumbuka hadithi ya ndege ya Bombardier ya Magufuli iliyokamatwa Canada? Mnakumbuka ile taarifa ya kukamatwa ile ndege ya Air Tanzania Bombardier, niliita Bombardier ya Magufuli, ilikamatwa Canada. Hiyo taarifa niliitoa katika mkutano wa waandishi wa habari, sijui kama na nyie baadhi yenu mlikuwepo, tarehe 18 Agosti 2017 pale Courtyard Hotel karibu na nani na Seaview pale. Tarehe 18. Siku mbili baadaye nikakamatwa. Mnakumbuka habari ya kwenda kupimwa mkojo? Nikakamatwa, nikalala ndani, nikalala Central. Kesho yake wakanichukua kunipeleka, kesho yake tarehe 21 wakanipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kwenda kunipima mkojo. Nilipowakatalia wakaniachilia huru. Katika matukio yote ya kukamatwa na Magufuli, alinikamata mara 8, nilifunguliwa kesi mara 7. Tukio pekee ambalo sikufunguliwa kesi ni hiyo habari niliyoitoa ya kukamatwa kwa hiyo ndege ya Air Tanzania na kukataa kupimwa mkojo. Kesho yake ndio wakaanzisha huu mpango wa kuniweka under surveillance, wa kuhakikisha kwamba nafuatiliwa kila mahali napoenda kwa kutumia njia za kielektroniki. Mtakumbuka kwenye press conference ile, kabla sijazungumza habari ya ndege ya Bombardier ya Magufuli, nilizungumza juu ya kufuatiliwa na watu. Nakumbuka Kila nikienda kuna kagari kananifuata, na nilitaja hiyo gari na namba zake. Nikasema Simon Sirro IGP na mkuu wa usalama wa taifa wakati huo alikuwa Kipilimba. Nikasema waambieni watu wenu Waache kunifuatafuata. Mimi sio gaidi, mimi ni mpinzani wa serikali, kama mtakumbuka. Kwa walivyogundua kwamba nimegundua wananifuatafuata, wakaamua sasa tarehe 22 Agosti nimeachiliwa mimi jana yake baada ya kukataa kupimwa mkojo, na siku 4 baada ya kuwa nimewalipua hadharani kwamba watu wao wananifuatafuata. Kwa hiyo tarehe ni muhimu. Muhimu ujue kwa nini walianza tarehe 22. Ni kwa sababu hizo nilizozisema. Ushahidi uliotolewa mahakama ya London unaonyesha kwamba kuanzia tarehe 29 hiyo level ya ufuatiliaji, hiyo level ya surveillance iliongezeka, ikawa sasa ni masaa 24 kwa kutumia mitandao na kwa kutumia watu. Tigo ikawa sio tu wananifuatilia nikipiga simu au wanaangalia location na nini, wakawa wananifuatilia wakitumia watu kuanzia tarehe 29 Agosti. Kwa nini 29 Agosti? Hizi tarehe ni muhimu. Mnakumbuka tarehe 26 Agosti, siku tatu kabla, ofisi za Ima Advocates zilipigwa mabomu. Mnakumbuka? Ofisi za mawakili wa Ima alikokuwa anafanya kazi wakili wangu Fatma Karume, ofisi zilipigwa, zilishambuliwa kwa mabomu. Na ofisi za Ima zilishambuliwa kwa mabomu kwa sababu walishuku kwamba Fatma Karume wakili wangu alikuwa amenipa mimi taarifa za kukamatwa kwa Bombardier ya Magufuli, kwa sababu Fatma Karume alikuwa wakili wa hiyo kampuni iliyokuwa inadai serikali ya Tanzania mabilioni yale niliyoyasema. Kwa hiyo walifuatilia, huyu atakuwa amepata wapi hizi taarifa, wakahisi zitakuwa zimepatikana kwa nani? Kwa Fatma Karume. Wakaenda wakalipua ofisi zile kwa mabomu. Hiyo ilikuwa tarehe 26, na tarehe 27 au 28 siku iliyofuata nikatangaza mgomo wa mawakili. Nikasema mawakili wasiende mahakamani ili kuonyesha mshikamano na wakili mwenzao ambaye ofisi zake zilikuwa zimelipuliwa, ambayo kila mtu alikuwa anajua ni ya serikali, ni watu wa serikali. Kwa hiyo level ya surveillance iliongezeka tarehe 29 kwa sababu hiyo. Na wiki moja kama siku 9 baadaye, Septemba 7, ndio nikashambuliwa kwa risasi. Nikashambuliwa kwa risasi. Sasa baada ya kushambuliwa kwa risasi, haya ambayo nimeyasema ya walianza lini na nini walifanyaje, tumeyafahamu kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani London. Inaelekea Tigo walikuwa wameajiri mtu anayechunguza, mchunguzi wa ndani, internal investigator. Waliajiri askari polisi wa Kiingereza, mtu aliyekuwa anafanya kazi London Metropolitan Police. Ni watu walisema Scotland Yard, mnakumbuka eh? Scotland Yard ni investigative arm ya London Metropolitan Police.